Songea TV.
Hataki, anatuzuia ondoka naye. Huyo hana nia nzuri na sisi. Kwani kuna mtu ana roho ya spare? Hamna mwenye roho ya spare. Rais wetu Magufuli anatupenda. Amesema kila mtu aende na shughuli zake. Ni kwa sababu anatupenda. Hebu fikirieni saa hizi kila mtu kajifungia ndani tumekuwaje? Tunaona kwa wengine kule wamejifungia. Mnataka na sisi tufike huko? Sasa kama wote kama hatutaki tufikie hatua kujifungia ndani, tuchukue hatua. Na msicheke na mjinga. Msicheke na mjinga. Mtu ambaye anafanya makusudi ya kunawa na kutii maelekezo ya serikali, huyo anatakia mema? Hatakii mema wana Ruvuma na hatakii mema Tanzania. Sio kumchekea huyo. Kwa hiyo mimi nikuombe bwana soko, kiongozi wa soko, maombi umeyasikia, lakini kitaratibu ndio hivyo. Awepo mtu mmoja kwenye milango yote anayefungua na kufunga, anamiminia dawa na hiyo itasaidia sana kuliko kila mtu anafika ananao. Hebu angalieni nyewe uongozi wa soko jinsi gani mtafanya hilo. Hiyo itakuwa ni nzuri sana na inapunguza maambukizi. Lakini nawaomba tupunguze misongamano. Nawaomba tupunguze kukumbatiana. Lakini nawashukuru kwa hatua ambazo mmekwisha kuchukua. Naona watu wengi hamjashikana mikono. Si ndio? Hilo linaeleweka. Chukueni tahadhari. Kama hakuna umuhimu usitoke nyumbani kwako, kaa nyumbani kwako. Usitoke. Tumeelewana jamani? Tuendelee kusikia. Tumeona wenzetu wanavyokufa. Hatutaki na sisi yatufikie. Wataalamu wanasema ukifa unazikwa na serikali. Ndugu zako wala hawakusogelei. Kwa sababu hata maiti mdudu anakaa sijui kwa siku ngapi. Siku ngapi dokta?
Ya muda mrefu, zaidi ya miezi mitatu.
Miezi mitatu maiti inakaa na mdudu miezi mitatu.
Pamoja ukifa mkuu wa mkoa. Ukifa mdudu anakuwa mzima baada ya miezi mitatu.
Anasema dokta Anaishi miezi mitatu umeshakufa wewe.
Yuko anakuwa mzima.
Sasa ni kuna kuchekeana hapa?